Kama ulivyogusia, mkutano unaofanyika hapa ni mkutano wa madini na uwekezaji katika sekta ya madini, na ni mara ya sita sasa unafanyika mkutano huu wa kimataifa hapa Dar es Salaam. Lengo la mkutano huu ni kukutanisha wawekezaji wakubwa na wakati na wa kigeni na wa ndani ya nchi kwa ajili ya kutambua fursa zilizoko katika sekta yetu ya madini hapa nchini na namna ya kuzifikia. Lakini pia kama inavyoonekana, mada kuu ya mwaka huu ni uongezaji wa thamani kwa madini kwa ajili ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa nchi. Na dunia sasa imehama kwenye mahala pengi kwenye kuuza madini yakiwa ghafi. Kwa hiyo Tanzania pia inafanya juhudi zake za kuongeza wito wa wanaoshiriki kwenye mnyororo wa thamani wa madini kuongeza thamani. Kwa hiyo na sisi tumeitikia wito huo kwa kushiriki kwenye mkutano huu, kwa sababu tayari kwa anayefahamu uchimbaji wa dhahabu, kiwango tunachofanya sisi cha uchimbaji dhahabu tunayouza inakuwa tayari kwa 90% imeongeza thamani, purified by 90% kwa ajili ya kwenda kwa refiners kwenda kuwa purified to 99.99%.
Kwa hiyo kwa wachimbaji wadogo wanajifunza nini kutoka kwenu?
Nadhani kubwa kwa wachimbaji wadogo ni teknolojia, na japokuwa hakuna maonyesho makubwa ya teknolojia yanayofanyika hapa, lakini wachimbaji wote wakubwa kuwepo hapa na kuweka watu wao, wataalamu wao kwenye mabanda kunawapa fursa wachimbaji wadogo na wakati kukutana na watu ambao wamefanya mambo haya kwa muda mrefu na kwa namna bora zaidi ya teknolojia, uchimbaji endelevu zaidi unaoangalia mazingira, unaoangalia usalama wa watu wanaochimba, na hivyo ninaona kama ni fursa ya kubadilishana uzoefu. Lakini pia lingine kwa wachimbaji wadogo ni namna ya kufikia mitaji. Sasa nadhani pia wanasikia kutoka kwenye makampuni makubwa namna gani makampuni yanapata mitaji. Kuna kuwa na mada ambazo zimewasilishwa hapa za namna gani ya kufikia mitaji, namna gani ya kuungana na kupata fursa kati yao na makampuni ya kigeni yanayofanya biashara na sekta. Na hivyo nadhani kuna fursa lukuki kusema kweli kwa wachimbaji wadogo.
Tuko tayari katika mpango huu wa kuongeza thamani sisi kama wachimbaji, lakini pia na soko la kimataifa lenyewe, kwa sababu kwa miaka mingi tumekuwa tukipeleka ghafi na lenyewe liko tayari kwa mabadiliko haya ambayo tunaingia.
Na kusema kweli, labda nikianzia na sehemu ya mwisho ya swali lako, kwa upande wa dhahabu mfano, ukweli ni kwamba dhahabu ambayo tumekuwa tukipeleka sokoni, dhahabu ambayo kwa kiasi kikubwa imeongezwa thamani, yani imekamilika, ni mawe ya dhahabu ambayo kama nilivyosema 90% pure gold, ambayo ndio inaenda kupelekwa sasa kwa refineries ambao wanatengeneza kwa ajili ya kuuzia masonara na viwandani kama kwa viwanda vya makompyuta na kadhalika. Madini mengine ambayo hayaongezi thamani kiasi hicho, na yenyewe kuna fursa ya kuiongezea thamani zaidi hapa, na nimeona kwenye mijadala inayoendelea ya wawekezaji wapya kunayo fursa ya wenzetu wa nickel wana mpango wa kujenga smelter hapa, ambayo ni fursa nzuri ya uongezaji wa thamani. Kwa hiyo inaonekana kama kila anayeingia kuna kiwango fulani cha uongezaji wa thamani ambacho atafanya, na inategemea lengo la anayeongeza thamani ni nini na lengo letu kama nchi ni nini, lakini mwisho wa siku kuna soko kwa kila zao tunalozalisha la madini, na soko lake tunalolenga ndio litaamua kwamba tunaongeza thamani kwa kiasi gani.
Nyinyi GGM mathalan, kwa watu pengine ambao wafahamu, kuna Watanzania kiasi gani wananufaika na fursa za hapa katika mnyororo wa thamani katika mradi wenu,
No, kwanza ni kubwa kuliko yote kwetu la awali ni mtu akiangalia kwa haraka haraka unufaikaji wa Tanzania ataona ajira tulizonazo. Ajira za moja kwa moja, yani ukichukua kampuni mama GGM na wakandarasi wake tuna wafanyakazi zaidi ya 7,000. Na kwa viwango vya uajiri kwa Tanzania huo ni mwajiri mkubwa kabisa. Pengine ukihesabu waajiri wawili watatu wakubwa, sisi ni mojawapo. Lakini pia katika hiyo tumepiga hatua kiasi kwamba Watanzania badala ya kuwa tu watendaji, tuko mahali sasa ambapo asilimia karibu 90 ya uongozi wa juu wa kampuni management ni Watanzania, nikiwemo mimi mwenyewe, na nafurahia juhudi hizi ambazo kampuni imefanya kwenye kuhakikisha Watanzania wanakwea na kuwa wale ambao wanastahili kuwa kwenye nafasi ambazo wapo.
ukiwemo wewe?
Lakini nyingine ni jamii inayotuzunguka. Ukiangalia tumeingia kwenye uwekezaji mkubwa Kila mwaka tunatumia karibu bilioni 10 za Kitanzania kwenye wilaya moja, kwenye ujenzi wa mashule, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa barabara, ujenzi wa miundombinu ya maji, miradi ya kilimo, uzalishaji mfano alizeti, mpunga na kadhalika, ambayo ni kupanua wigo wa uchimbaji ili kusudi kuwe na miradi mingine ambayo si lazima mtu aingie kwenye kuchimba. Kwa hiyo na miradi mingine, lakini mingine kubwa kuliko yote ni fursa za makampuni ya Kitanzania kufanya biashara na mgodi wetu. Nikiangalia miaka 10 iliyopita, miaka 9-10 iliyopita, tulikuwa tunalipa asilimia zaidi ya 80 ya hela yote tunayotumia nje ya Tanzania kuagiza bidhaa. Sasa hivi asilimia 90 na zaidi, 95 hivi ya fedha yote tunayotumia, na ni fedha nyingi, tunatumia kwa kila mwaka kati ya dola milioni 400 mpaka 600 kwa manunuzi. Na hiyo fedha inatumika kwenye kununua bidhaa na huduma. Na mwisho wa siku kama fedha hiyo inatumika hapa Tanzania, ina maana kuna Watanzania ambao hata kama bidhaa hizo hazizalishwi hapa Tanzania, basi wananufaika kwa wao kuwa ndio waagizaji na wanaotuuzia bidhaa. Lakini kuna wale ambao wananufaika moja kwa moja. Unakuta makampuni tena mengine yaliyozaliwa Geita ndio inayofanya kazi ya kusafirisha, mfano wafanyakazi wetu, kampuni ya Geita ndio inayofanya kazi ya kusafirisha mafuta, na hizo unazungumzia contract za hela nyingi ya millions of US dollars. Na kingine ni ujuzi. Tumeendelea kubadilishana ujuzi na teknolojia kiasi kwamba wako Watanzania ambao sasa na wenyewe mbali na kufanya kazi hapa wanafanya kazi mahala pengine. Tunao Watanzania wengi tu Australia, tuna Watanzania Congo, tuna Watanzania Afrika Magharibi, na hao wamekwenda kama expatriates. Kwa hiyo tunadhani sekta yetu ya madini kwa miaka yake 25 ya uchimbaji mkubwa imesaidia pia Watanzania kukua, na pengine itakuwa zaidi sasa kwa sababu migodi mipya inaongezeka mbali na migodi ya dhahabu. Tunasikia migodi ya kinywe, migodi ya rare earth, migodi ya nickel na mengine mengi ambayo itatoa fursa zaidi ya Watanzania kujifunza teknolojia ya uchimbaji na kupata fursa ya kushare teknolojia hiyo na kufanya kazi mbalimbali duniani.
Nakuuliza hapa kama Mtanzania, madini ambayo GST wanavyotuambia ambayo tunayo yanaweza yakatutoa?
Sio tu kwamba madini yanaweza kututoa. Mimi ukiniuliza nitasema madini yametutoa. Tulipoanza kuchimba madini kwa kiwango hiki cha teknolojia kubwa mechanized, Tanzania haikuwa mahali popote kwenye ramani ya uchimbaji miaka ya 2000, na ndani ya miaka isiyofikia mitano tukaruka kutoka kwenye kutokuwa mchimbaji wa dhahabu na kuwa mchimbaji namba 3 Afrika. Hiyo kwa viwango vyovyote huwezi kusema hayakututoa. So tuliingia kwenye taswira ya nchi moja kubwa za uchimbaji wa dhahabu duniani. Na sasa pia ni moja ya nchi ambazo ni kubwa kwa uchimbaji wa dhahabu hapa Afrika. Lakini ukitizama pia nyakati ambazo tumehitaji fedha za kigeni, na nitatoa mfano mmoja tu. Kipindi ambacho COVID ilipiga dunia na watu wengi wakawa biashara nyingi hazifanyiki, hasa utalii, nchi yetu ilibakia imesimama. Na mimi si tu kwa sababu niko kwenye sekta ya madini, ni kwa sababu nafahamu tu kwamba kulikuwa na kutegemea kwa kiasi kikubwa sana kwa mapato yetu kwa sekta ya madini na kwa dhahabu, kiasi kwamba hatukuanguka kama uchumi, hatukuporomoka. Kusingekuwa na dhahabu, na thubutu kusema kwamba uchumi wetu ungeporomoka. Tunapoongea sasa hivi zaidi ya asilimia 56 ya fedha yote ya kigeni nchi hii inatokana na madini. Hiyo imetutoa, haijatutoa? Kwa hiyo na mchango wa sekta hii ya madini sasa hivi ni zaidi ya asilimia 9 kwenye pato ghafi la taifa, ukiondoa hizo faida nyingine zote nilizozungumzia za CSR, ajira kwa Watanzania na kadhalika. Kwa hiyo mimi ninasema madini yametutoa na madini yatatutoa zaidi kwa huku tunakoelekea na mikakati ambayo serikali imeweka ya kuvutia wawekezaji na kujenga zaidi mwamko wa kuongeza thamani ndani ya Tanzania. Na kuna pia mfungamanisho mzuri unaopaswa kuendelea kuzingatiwa kati ya sekta hii ya madini na sekta nyingine za viwanda, kwa maana kwamba viwanda vyetu pia viangalie kuna fursa gani kwenye madini, vitu gani tunaagiza nje vya thamani kubwa wanaweza kuvizalisha hapa kwa ubora ule ule na kiwango kile kile tunachotaka. Kama tukifanya hivyo, tukiendelea kufungamanisha hizi sekta, sekta ya madini imetutoa na itatutoa na itatupeleka mbali sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.